Ye, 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 ye. Mambo vipi watu wangu wa nguvu pale nje? Jerry le Patron, mtu wa kuchinja chinja na acha kangaika. Kama kawaida basi hujapata kusubscribe kwa channel yangu. Utakuwa umekosea sana maana hapa ndio tunaweka vitu moto moto, vitu fresh fresh. Fanya hivi, subscribe tu hapo Simba hali hapo chini kuna hiyo sehemu imeandikwa subscribe, iko na rangi ya red. Bonyeza tu hapo alafu press hiyo bell icon, utakuwa umefanya kitu ya maana sana. Si tusonge mbele kwa pamoja basi. Kwa hivyo leo nataka kuelezea story kuhusu kwa nini wasanii huwa wanasota sana, kwa nini wasanii wanafilisika, kwa nini wasanii wanaishia umaskini zaidi. Maana ni kitu ambayo watu wengi tumeshindwa kuelewa. Lakini leo nataka niwaelezee kwa maana mimi mwenyewe ni msanii na ninajua vile game inaendelea na ninajua vile game iko kwanza industry ya saizi ninajua venye kuko. Kwa nini wasanii wanafilisika? Kwa nini wasanii wanasota sana? Twende kazi. Fact ya kwanza ni msanii kukosa kujikubali. Msanii kukosa kujikubali ndio shida kubwa sana kwa wasanii. Msanii unafaa kujielewa kwanza, wewe ni mimi kama Le Patron. Mimi Le Patron najiamini niko hivi na hivi. Kuna kitu fulani ninajuanga, kuna kitu fulani sijuangi. Msanii ji understand kwanza na kujikubali vile ulivyo. Msanii unapata ameingia studio pale amerekodi ngoma kali sana eh. Producer baka anamwambia hiyo ngoma man hit. Hiyo ngoma ni kali. Lakini bado kuna tashwishi baka anashuku producer na producer anamuunda ngoma manze. Ai. Acha nikwambie, producer akikwambia ngoma yako ni kali ni kali. Hata kama wengi wanadanganya lakini 98% wao wanasema ukweli. Producer hawezi kudanganya. Kwa hiyo producer wako amekwambia pale nje, hii ngoma ni kali. Wewe bado unajishuku pale, unaambia producer, ah, bado unapinga producer, ambia hakuna bwana. Na wewe mwenyewe umerecord, producer hakuambia ulete ngoma kama hiyo. Wewe mwenyewe ulienda idea ilikuja ukafikiria na ukachora ngoma ukaenda kupelekea producer. Producer ameikubali lakini hujaikubali na ulichora. Kwa nini ulichora sasa? Kwa nini ulichora hiyo ngoma? Si ungeacha? Kwa hivyo msanii unafaa kujikubali. Ukiwa shabiki wako wa kwanza, jishabikie mwenyewe, utashabikiwa na watu wengine nje. Ukijikubali utakubaliwa, ukijichukia utachukiwa. Kwa hivyo inafaa uchague ni wapi unataka kujichukia uchukiwe ama kujikubali ukubaliwe. Twende ya pili basi. Ya pili ni gani? Live within your budget or stay within your budget. Wewe kama msanii unafaa kuishi kwa bajeti yako. Hapana jipatia mahitaji ya juu ambayo bado hujafikia hiyo level. Usijaribu kutaka kukaa kama mtu fulani ama kujitanisha na mtu fulani eh, wewe bado hujafikia hapo. Wewe level yako inakukubali tukua mahali fulani, kama labda unapata msanii ako na pesa labda 50K, ndio tutumie 50K. Ameenda pale hivi amepata kuna signpost imeandikwa plot for sale. Basi anapiga namba fulani hapo, anaambiwa plot, nimeona plot unauza hapa, unauza plot pesa ngapi? Anaambiwa plot ni 300,000. Yako na ngapi? 50K. Anajaribu kuinsist, kwa nini mungenifanyia hata 100? Si mnifanyie 100? Kwani huyu mtu akiweka hiyo akikwambia bei yake ni mjinga? Si mjinga, si ndio? Sasa imagine kutoka 300K mpaka 100, itawezekana kweli? Hata afadhali uongelee 250 pale hivi nini, itawezekana. Kwa hivyo yeye budget yake hata hiyo 100 anasema hana, akutuna hiyo 50, hata hiyo 50 labda hata hana. Kwa hivyo anataka kujiwekea budget ambayo si yake. So unaona hiyo kitu itakuwa inamsumbua sana kwa sababu kuna ile tamaa ya kutaka ile kitu lakini bado hajafikia hapo. Kwa hivyo itakuwa ni noma sana kwake yeye kuendelea mbele, itakuwa narudi nyuma bila yeye kujua. Nadhani anaendelea mbele, sasa hiyo pesa unapata ameenda kutumia mahitaji mengine mbaya mbaya huko zimeharibika kwa sababu hata amekasirika, plot ilikuwa nini nini, vitu kama hizo. Ishi kulingana na bajeti yako. Bajeti yako inakubali kula sukuma na ugali, wewe unataka kula nyama. Unajidanganya sana, haiwezekani. Twende kazi. Ya tatu, don't fake life. Hapana fake life. Ishi kulingana na wewe vile uko. Ishi maisha yako peke yake. Peke yako. Jiamini wewe mwenyewe, ishi maisha yako peke yako. Hapana ishi kutaka kuishi kama mtu fulani. Naona na fulani anapitanga hapa na wengine, ai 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 ai. Gari nyingine noma sana. Lakini wewe hujafikia hiyo level. Umetafuta pesa fulani hapo, labda umetafuta 10,000, umekimbia pale kwa showroom, umetafuta gari hapo kama hiyo hiyo, unataka kubishana na sasa. Umepita na ile ni yake, wewe umekuja na kukomboa. Umepita pale base, wajamaa wako wanakuambia, ai msanii wewe ndio mtu sasa, wewe ndio mtu, wewe ndio mtu manze. Ai, umepita pale wewe unasema ai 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 ai. Songa mbele, mwisho wa siku umerudisha 24 hours imeisha, umerudisha gari yenyewe. Kesho unayo dao tena ya kwenda kukomboa. Mguu route 11. Mashabiki wako tena wamekuta, ai kwani rada ni gani leo? Ati ah sijui nini nini, ama mwisho wa siku tena ukionea pale unabidi ubadilishe barabara. Inabidi uchenge, eh? Unapita route nyingine. Sasa unaona ni kujidanganya, umepita mbali, ulikuwa unaenda labda unaenda hapa karibu hivi job na unataka kuzungukia huko kwingine kwa sababu umeona wale jamaa pale watakuingilia.
Kwa nini sasa ujisumbue hivyo? Sikuwe tu muwazi, kuwa mkweli, kuwa wewe mwenyewe. Don't fake life. Don't fake life msanii pale nje. Ya nne ambayo ni muhimu zaidi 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 zaidi, pray every day for more achievement. Omba kila siku kwa mafanikio zaidi. Maombi ndio kitu ya kwanza muhimu sana. Sisi kama wasanii inafaa tuombe kila wakati, kwa maana industry ni ngumu na mahali tumefikia saa hizi maisha ni magumu sana hapa hivi. Unacheki? Na sasa si wasanii peke yake, hii inaweza kuwa ni sisi wote wanadamu. Tunahitaji kuomba Mwenyezi Mungu. Kumuomba Mungu kila wakati kama Waislamu wanasali, sisi pale tunapiga magoti pale tunaomba. Tunaomba Mwenyezi Mungu kila wakati Mungu aweze kutubariki, si ndio? Kwa hivyo ni mzuri kuweka Mungu mbele kipa kwanza, alafu kila kitu inakuwa poa. Kama msanii, si tumeamka asubuhi wewe unataka tu kufikiria shughuli zako pale, wewe utoke tu hapo na Mercedes yako, utoke tu hapo na gari zako sijui manini Lexus, vitu kama hizo. Omba kwanza, Mungu atakusaidia. Vitu zako zitakwenda fresh. Siku mzima utakuwa ni baraka tu, mablessing, mablessing, mablessing na maneno tu zake. Tuko namba 5. Ya tano ni gani? Have a side hustle. Kuwa na kazi nyingine kando ambayo itakuwa inakusupport upande wa muziki. Kuwa na kazi nyingine kando ambayo itakuwa inakusupport upande wa talanta yako, vitu kama hiyo, unaona? Sasa tu wewe unategemea tu usanii peke yake. Usanii haiendi peke yake. Usanii inahitaji business nyingine kando. Ukifanya usanii peke yake, wewe ni mwizi. Je, nimesema msanii peke yake wewe ni mwizi kwa sababu utakuwa unatoa dawa wapi? Hata kama usanii inalipa, lakini pia unalazima uwekeze kwingine, kwa maana bila mwisho wa siku hiyo mashabiki wako watakushabikia mpaka kwako nyumbani usiku. Mashabiki watakupatia dawa kila siku. Kwa hivyo pesa nakupatia, tumia akili hapa, enda invest kwa biashara zingine. Unaweza fungua boutique pale, unaweza fungua mahali pa kuuza magari, unaweza fungua business mingi. Kuna business mingi hapa nje watu wanaweza fanya. Na si lazima tukue na mapato makubwa. Mapato tu kiasi hivi, wewe unasongeza tu maisha polepole. Usanii unahitaji dau. Kwanza maisha ya saa hizi usanii unahitaji pesa. Hii industry ni ngumu, inahitaji dau. Kwa hivyo wewe kama msanii lazima kuwe na biashara nyingine ya kufanya, ndio mwisho wa siku usikuje kalaumu watu hapa. Have a side hustle. Usijitegemee tu hapo watu wanasema tu mimi nitakuja hit siku moja ama mimi nina nini, mimi naimba kila siku nitafanya nini. Kwa hivyo hutaki kufanya kazi. Fanya kazi brother, shamba ni ngumu hapa chini. Twende kazi. Number 6 ya mwisho na tena ni kubwa zaidi. Obey your parents. Wasanii, hii ni yenu. Na hata si wasanii peke yake, hii ni ya kila mtu ambaye ako na wazazi wake. Na hata kama una mzazi wako bado kuna ile kumbukumbu ambayo unaweza kuwa umewekea wazazi wako, kwa maana unataka kuwapatia heshima bado hata kama wayuko. Hata kama wako mbali, kama walikufa, walifanya nini, lazima tuwaheshimu kwa maana ndio tuleta hii dunia. Wewe kama msanii unafaa kuheshimu mzazi wako. Unapata msanii uko na jina kubwa sana hapa. Kwanza Kenya kuna wasanii wengi wako na jina kubwa sana, lakini wazazi wao wamewachilia vibaya sana. Sio Kenya tu, hata Afrika mzima, dunia nzima kuna wasanii ambao wameachilia wazazi wao vibaya sana. Na kuna majina kubwa sana. Mashabiki wanajua tu watu wako na dao, lakini wazazi ukiangalia, ukikuja kuchunguza chunguza story story hivi unapata wazazi wao ukiangalia, ai, hawaendanishi. Na ni wazazi wao tu, unaona? Kwa hivyo ni mbaya sana. Wasanii inafaa tuwaweke wazazi wetu vizuri, tuwaheshimu, tuwabariki kila wakati, tukule nao. Mzazi hata ukimtumia shilingi 200, wewe umeenda umepiga show pale umeingisha shilingi 500,000, lakini umpatie 200 peke yake atashukuru. Hiyo kushukuru itakuongezea, utapata mamilioni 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 za pesa. Lakini bila hivyo hata umepiga show ya hiyo 500,000 na hujampatia hata shilingi, hata hujampigia simu mjulie hata hali, hata kupiga tu simu peke yake ni bure. Hiyo pesa hakuna kitu itakusaidia. Sitaisha tu hivyo shindwe, kwani kulienda aje? Energy ulimaliza bure, pesa zimepotea, hauna kitu, mpaka nyumba utafungiwa. Unaona? Kwa hivyo wazazi tuwapatie kipaumbele, lazima tuheshimu wazazi. Iwe ni msanii, iwe ni mtu yote pale nje, lazima tuwapatie kipaumbele. Ukiona mzazi wako anakupigianga simu kila siku, mtoto wetu tuko mbaya, tutumie hata 200 tuweze kununua hata unga tujisitiri kidogo hapa hivi nini. Ukae kujua kuna umaskini kwenyu, bado hamjaomoka, kuna umaskini kubwa sana kwenyu. Lakini siku utakuja ona mzazi wako anakupigia simu, halo, tumeuza kuku hapa, tumeuza na mbuzi, zilikuwa mingi sana tukaamua kuuza sasa, at least tumekutumia hapo kama 10,000, jipange kidogo, hata tununue viatu na kako fulani, hata ukitoka watu waweze kuona uko smart, vitu kama hizo. Ukawa kujua nyinyi kuna utajiri kwenyu, na wewe pia ni tajiri mkubwa sana, umeomoka. Mpaka mzazi wako kama anakulisha na bado ni mtu mzima na uko na job yako bado unaingisha dao, lakini bado anakurushianga dao, wewe umeomoka, uko na blessings za wazazi wako. Lakini kama bado unalia kila siku alafu umejishosha huku nje na mabest sijui na manini, wewe ndio wako hapa, pewa pewa pewa, wapatie wapatie. Umejidanganya, huwezi enda mahali bila baraka za wazazi wako ni bure tupu.
Wazazi wako ndio kama pillar, wameshikilia, ni kama hii nyumba. Bila pillar hii nyumba haiwezi simama. Inahitaji pillar, hiyo msingi yake ndiyo iweze kushikilia, na wazazi ndio msingi wako. Hebu imagine ati hauna nyumba imejengwa bila msingi, hiyo nyumba itasimama hata wapi? Kwa hewa peke yake? Haiwezi kuwa. Hiyo hata ni maajabu sana. Haiwezi kuwa. Haiwezi. Kwa hivyo inafaa tuheshimu wazazi. Sisi kama wasanii, wazazi wakuja kipaumbele kwanza. Ama ni aje? Kwa hivyo sina mengi ya kusema. Nafikiri kila mtu ameelewa pale nje, mashabiki wetu wote na pia wasanii. Sina maneno, sina ubaya, ilikuwa ni kuelimishana hapa kwa maana pia mimi ni msanii na nimekaa kwa industry, nimeona venye game iko, nimeamua at least tusemezane hapa kidogo tuweze kusaidiana, ndio tusibebe vibaya, kwa maana msanii ni kioo cha jamii. Wasanii kuisha maskini ni kitu mbaya sana. Ulikuwa na jina kubwa, lakini hata mwisho wa siku watu wanaanza kusema, "Hey, tunaona sasa ameisha." Kwa nini wasanii wanaishanga hivi? Wanatumia starehe mingi, wanatumia nini? Hizo vitu nimetoka kuzisema hapo saa hizi. Kwa hivyo tupunguze hizo vitu, tuviache. Ikiwezekana tuvipunguze, kama tunaweza zaidi tuviache kabisa. Na tuombe kila wakati kwa mafanikio zaidi. Tukutane tena another day, another time kwa episode ingine. Mimi ni Jerry le Patron, kutoka Chinja Chinja, naacha kihangaika. Peace.
Chunga picha tena kwa wikwe wadukwe na mara na mara mu maisha mtu akizala batoto nao banaanza